Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabadhi, ni tarehe 16 Jumapili, tukiwa katika jiji la Tanga na hivi sasa tuko katika soko la Mgandini na tumekuja hapa kulitembelea soko kama hili, na kama mnavyoona, naona ndizi za kiume ni nyingi, sijui labda kwauzwa ndizi za kiume peke yake hapa ama kuna mambo mengine, watatujaribu kuwauliza. Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Mambo vipi?
Mambo salama.
Mambo sawa?
Ndiyo, karibu.
Tulikuwa tukitafuta ndizi za kiume au mkono wa tembo, sijui kama nyinyi mwaziita ndizi za kiume hizi mkono wa tembo au mna jina lingine. Nikaelekezwa huku soko hili, labda mwauza ndizi za kiume peke yake hapa au kuna na vitu vingine?
Sisi hapa tunauza ndizi mkono wa tembo, tunauza ndizi za kiume. Yaani hizo ndizi za kiume zina majina matatu. Kuna yaitwa mzuzu, muhoye na ya kiume. Mkono wa tembo ni kama mkono wa tembo unavyoona hapa. Unaona mandhari yote hiyo ofisi mpaka hizo zote hizo. Hii inaitwa mkono wa tembo. Lakini bahati nzuri, bahati mbaya, mkono mzuzu nimemaliza au za kiume. Nimemaliza sasa hivi. Nilikuwa nazo hapa nyingi lakini zimeisha.
Tofauti na mkono wa zuzu na mkono wa tembo au ndizi za kiume ni gani?
Hiyo mzuzu tofauti yake ni ndogo tu kwa kuwa zile zinakuwa example kama hizi hapa fupi fupi, lakini zile huwa zinahimili kana kukaa. Inaweza kukaa hata wiki kikaangwa, kikaa hata wiki mbili kikaangwa, lakini zile ziko wiki mbili zikikaangwa. Mfano kuna ushahidi kwa mfano pale Mlandizi pale kama da. Pale Mlandizi kuna zinakaangwa yakaa hata wiki mbili, kitatu, nikupashwa tu zinakuwa, afu ndizi kavu ambayo haina laini laini kivile. Ile ukiila mpaka uwe na maji au juisi pembeni.
Haya yatakuwa ni matoke, sio?
Hizo hapo zinaitwa Malindi.
Malindi.
Ndizi Malindi hizi.
Na
Matoke ni design kama hii hapa. Hizi ndio hii ndio matoke au za mtori au za Kihaya hizi.
matoke, ndizi za kiume, mkono wa tembo. Shamba lake haswa liko wapi? Liko Tanga au liko maeneo kwingine?
Hili shamba la mkono wa tembo liko hapa hapa Tanga. Eneo moja huko kwenye wilaya ya Muheza. Hizi Malindi zatoka Moshi, Kilimanjaro huko. Sehemu ya inaitwa Mwika. Kwa hiyo hizi nani Malindi zinafanya kusafirishwa na matoke kuletwa hapa. Hizi tembo na mzuzu muhoe za kiume zapatikana hapa hapa.
Oh, hili soko kuna vitu vingine vauzwa ama ni naona kuna maovakado yale, lakini sana sana naona maovakado na ndizi za kiume na matoke, labda kuna na vitu vingine wauzwa.
Kwa hapa Tanga soko kubwa ni ile hapa Mgandini. Maana hili soko linauza kila kitu. Lina nyanya za jumla, vitunguu vya jumla, kabichi za jumla, ndizi za jumla na rejareja. Yaani hili ni soko la mkoa, kwa wastani hili linauza jumla na rejareja. Hizi unazoona hapa tunauza rejareja na jumla. Maparachichi tunauza jumla na rejareja. Unaona hizo za kiume pia tunauza, yani kila kitu hapa, yani ndio soko mama la Tanga.
Oh, nimefurahi kusikia hiyo na nina imani ndugu zetu watazamaji wapendwa, hususan watu wa kutoka maeneo yetu ya Kenya, mkifika Tanga mkitaka soko kuu la kuuzwa vitu kwa jumla au vyakula kwa jumla, kwa upande wa vyakula vya vegetable na vinaofanana hivyo, basi moja katika soko hili la Mgandini.
Mgandini. Ndio.
Nitarudi watatu moja na yule kidogo. Kama unavyoona tuko kwa soko la Mgandini na naona harakati mashallah zinaendelea, lakini kama nilivyotangulia kusema ni kwamba ndizi, matoke, mkono wa tembo ndio zimetawala zaidi hapa. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam kaka.
Mambo vipi?
Mambo poa, niambie.
Mambo mazuri.
Mambo mazuri sana.
Poleni kidogo. Naona unauza avocado.
Ya, mimi nashughulika na mambo ya matunda aina ya parachichi kama mnavyoona hapa. Maparachichi yapo tena
Parachichi ndio hizo avocado?
ndio avocado. Avocado nafikiri ni Kiingereza, Kiswahili tumezoea kuita parachichi.
Oh, hiyo parachichi nishaisikia Kenya, lakini najua inaitwa avocado.
Ni sawa.
Avocado inatoka hapa hapa Tanga ama?
Hii avocado naiona hii au parachichi kama ulivyosikia kwa Kenya. Hii inatokea mkoa wa Kilimanjaro, Moshi. Pale Moshi kuna sehemu wanaita Rombo. Hapo ndo tunatoa hiyo avocado.
Okay.
Ndio.
Vipi biashara hapa inaenda vizuri?
Biashara ni nzuri sana kwa kweli, sema kwa kipindi hiki wateja wetu wanalalamika sana kwamba avocado imepanda bei. Na
Na kwa nini mupandishe bei?
Ni sawa, swali zuri sana. Avocado imepanda bei kwa kipindi hiki kwa sababu kule inakotoka mkoa wa Kilimanjaro ni kipindi cha baridi. Tunapoenda kule tunaambiwa kwamba haikomai kwa kipindi hiki cha baridi. Kwa hiyo inakuwa ni adimu, ndio maana inapanda bei. Ya.
Basi shukrani kwa kusikia hayo maneno matatu. Siku nyingine nikija nitawahoji zaidi inshallah.
Asante sana. Shukrani, asante sana kaka.
Okay, asante. Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama nilivyotangulia kusema katika video zilizotangulia nilipokuwa Lamu, ya kwamba nikija katika neema kama hizi, alhamdulillah huchukua kwa vile anavyo niafikia Mwenyezi Mungu, lakini wakati video hizi nikizirusha huwa tayari ni sharudi zangu Mombasa. Kwa hivyo kwa wale ambao niletee na mimi huwa ni sharudi, na sababu ni kuwa video hizi nikizirusha haziko live, huwa ni mpaka baada ya kurekodi nizi edit, na wakati wa kuzi edit huwa ni sharudi zangu Mombasa. Kwa hivyo si kwa ubaya, ni tu kuwaambia wale wengine mpaka kwenye comment wanakuja, vipi, na mimi nataka, na mimi nataka labania, ikiwa ni sehemu za Lamu huku najua itakuwa na mimi nataka mkono wa tembo, na mimi nataka mkono wa tembo, alafu nyingine
Semaje?
mkono wa tembo, alafu mizuzu, muhohe,
Mizuzu, muhoye za kiume ndio hiyo hiyo. Muhoye, sio muhohe, ni muhoye.
muhoe.
Ndio ya kiume ndio mzuzu.
Oh.
Tembo ni tembo kama tembo ilivyo unavyoiona hapo.
Basi nimefurahi inshallah, mara nyingine nikija nitalitembelea soko zima tu hoji watu.
Hamna neno.
Mwenyezi Mungu kwa majina
Hamna. Mimi naitwa Wabu.
Wabu.
Ni Sawabu.
Okay, inshallah. Asante sana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.